Waje inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story pamoja na Hamisa Mobetto. Moja kati ya watu ambao wameiposti video hii ya Hamisa Mobetto ni pamoja na Kalima Story. Kalima Story kwa alichokiandika hapa inaashiria kwamba ameungana na Hamisa Mobetto kwa kile ambacho amekizungumza kwenye moja ya video ambayo nitakusogezea hapo mbele. Hebu acha tunukuu alichokiandika Kalima Story kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Kalima Story baada ya kuposti video ambayo nitakusogezea hapo, alikuja akaanza kwa emoji za kucheka, akaandika kwamba uzuri na nyota ukiwa nayo inakusapoti kwenye confidence yako. Akaweka emoji za kucheka, unaachwa unaachika na unapendeza kudadeki, kisha akamalizia kwa emoji za kucheka. Naambiwa uzuri ukiwa na nyota inakusapoti kwenye confidence yako, unaachwa unaachika na bado unapendeza. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Kalima Story, alafu zaini akaposti moja kati ya video hii hapa.
Nikiondoka uoga nimeondoka, kurudiana ni nini? Nyinyi mnapenda kurudiana rudiana humu. Rudiana na mtu fulani. Mbona hurudiani na mtu fulani? Fulani.
It's personal issues.
Yeah. Tupige story nyingine wapendwa katika Bwana.
Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo Kalima Story amekuja akaizungumzia akimuunga mkono Hamisa Mobetto baada ya kudai ya kwamba yeye akiacha au akiachwa basi anakubali ameachwa, yani akiachwa ameachika na harudi tena nyuma, jambo ambalo mashabiki wa Kalima Story na wao pia wamekuja kaandika maoni yao kwenye uwanja wa komenti baada tu ya Kalima Story kuweza kuandika ujumbe huo na kuposti video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo. Hicho kilikuwa ni kijembe kwenda kwa maikisi zake. Ukitazama kwa jicho la kimbea unagundua kabisa nani anayezungumziwa hapo, nani ambaye video hiyo inamuhusu. Kama wewe ni mbea basi utakuwa umefahamu nini kinaendelea. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba sijawahi kuona anachojivunia huyu dada, labda akili ambazo hazionekani, ila kwa uzuri au urembo hapana kwa kweli. Yeye katika maisha yake, huyu anaitwa Benjamin Alistongi, anakwambia kwamba yeye katika maisha yake hajawahi kuona ambacho anajivunia Hamisa Mobetto. Anajivunia nini? Labda akili ambazo hazionekani kwa macho ya kawaida, akili ambazo huwezi ukaziona, labda hicho ndo anaweza kujivunia, lakini kama ni uzuri, hapana, kwa kweli amekataa kata kata. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tangu lini Dunga Embe akarudiwa? Akaweka emoji za kucheka. Huyo yupo yupo tu, si mmoja hata haijakata kajileta. Naambiwa Hamisa Mobetto ni wa si mmoja hata kama hajakata, yani labda light kama Diamond Platnumz akisema nampigia simu leo Hamisa Mobetto, oh, nakuhitaji, kabla hajakata simu Diamond Platnumz, basi Hamisa Mobetto atakuwa amewasili eneo la tukio. Lakini hiyo cheka ndo imeniacha hoi, akaweka emoji za kucheka, zeni akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu kumbe Misa ni kibogoyo, leo ndo nimejua. Lakini we wa simu moja leo nadai ya kwamba huwezi ukarudiana na mwanaume kweli. Mtu ambaye unaweza ukampigia simu moja tu leo eti anadai hawezi kurudiana na ex wake, jambo ambalo mashabiki mbalimbali wanalikataa wakidai ya kwamba Hamisa ni cha wote, hana nyota hiyo.
Hana nyota ya kuwakataa, lakini ana nyota ya kuachwa. Hajawahi kuacha katika maisha yake, ila yeye kuachwa ndo kwingi. Wewe unazungumzia nini maneno haya ambayo yanazungumzwa na mashabiki mbalimbali, yanazungumzwa na watu mbalimbali kuhusiana na Hamisa Mobetto? Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.